Amepanga sio ya goli moja, ilikuwa ni zaidi ya goli ya moja, lakini mwisho wa siku huwezi ukapanga zaidi ambacho Mungu kakipanga, katupangia hicho. Nafikiri tutajipanga kwa sababu ya mechi ijayo, tujue tunaingia na mbinu gani.
Nafikiri dakika 45 za kwanza kitu gani ambacho nyinyi mliweza kuruzi mpaka kuweza kuto kupata goli la mapema?
Unajua ni mchezo, tulikuwa na plani, tumetafuta chance, tumepata clear chance nyingi, tumepiga on target nyingi, lakini haikuwa bahati. Lakini hatukata tamaa, mwisho wa siku kipindi cha pili tumeenda kupata goli.
Moja kati ya kiwango bora kabisa leo umekionyesha. Kitu gani ambacho kilikuwa ni maandalizi bora kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo?
Kwanza nashukuru kuna walimu wamekuja wapya na kuna vitu vingine pia wanatuongezea, kuona pia nilicho nacho mimi pia nazidi kuongeza. Kwa kikubwa ni kuwa makini zaidi, na ndio maana naona kinakuwa kinaendelea hivyo.
Kwenye huu mchezo mmeshashinda goli 1-0, unadhani ni mtaji tosha kuelekea mchezo unaofuata?
Kwa mashindano haya tunasema sio, lakini mechi ya pili nafikiri mkijipanga inatimia, lakini kwa goli moja sio. Lakini nafikiri kwa mchezo wa marudiano nafikiri mwalimu ataangalia jinsi gani tufanye ili tupate mtaji zaidi tutapokuwa ugenini.
Ingizo la kocha mpya, ametoka kocha Ansa, amekuta timu iko kwenye mfumo mwingine, amekuja yeye, amepangua kila kitu. Ni kitu gani ambacho wachezaji nyinyi mmekidaka kwa haraka zaidi kuelekea kwenye huu mchezo, na ukizingatia ni mchezo wake wa kwanza?
Kikubwa ni kwamba tunafuata ambacho anataka yeye, kwa sababu tumefanya naye mazoezi muda mfupi, sio muda mrefu. Kwa nafikiri tulikuwa tunaenda kile ambacho anataka yeye taratibu, ndio maana unaona kuna maingizo mengine yameenda sehemu tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kwamba tunataka kile anachotaka yeye kwanza. Kwa nafikiri mpaka tunafika mpaka mwisho tutamaliza, tutaenda naye sawa.
Okay, Beno David Kakolanya umekuwa na kiwango bora kwenye hii michuano, lakini tukilinganisha na mchezo uliopita umekuwa na ile ingia toka. Shida ni nini? Mnakuwa mnalewa na matokeo ya mchezo husika ama kiwango kwa siku husika inakuwa ni ndogo?
Hamna, inatokea ni bahati mbaya, kwa sababu siku zote bwana, kuna wakati kazini hutakuwa vizuri. Lakini nafikiri saizi hilo swala tumeliongea na nafikiri tutaendeleza mwendelezo mzuri ili asitokee yale yaliyokuwepo nyuma.
Aina ya pressure ya wapinzani wenu, jinsi wanavyocheza uwanjani, kwa sababu nyinyi ndio wachezaji ambao mnacheza. Ulivyoangalia, tunatoboa kwenda makundi?
Uwezekano upo, uwezekano upo. Kikubwa ni kujipanga tu. Kujipanga, na nina imani na timu yangu. Nafikiri mwalimu ataangalia mbinu gani ambayo atatumia ugenini na uwezekano wa kwenda makundi upo.
Kuna message ambayo mashabiki wameileta kwenu, watu wamefurika uwanjani, mlikitegemea hichi na mmekipokeaje?
Kwanza tumekitegemea baada ya kuona tumeambiwa watu wanaingia bila kiingilio, tulijua watakuwepo wengi kwa ajili ya kutusapoti na tungewaangusha, tungeumia na wao pia wangeumia. Ndio maana unaona tumepata goli moja, wamefurahi, lakini kikubwa ni kwamba tunahitaji kupata ushindi zaidi huko tunakoenda ili tuwafurahishe.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.